Kadhalika watu wengine wanasema ukimpatia mtu nasiha lazima ikuwe siri. Hizi makawaid mimi nawaambia ya akhi barakallahu fi. Kuna wakati nasiha itakuwa siri na kuna wakati nasiha itakuwa alana. Inategemea na khata ya mtu. Mtu akifanya makosa kibinafsi, nafahamiana, kisiri, nafahamiana, unamnasihi na unamstiri. Sisi tumesema katika hadithi man satara musliman satarahu Allah. Sawa, hiyo khata unaambia akhi, hii qaul khata, hii fi'l khata, nafahamiana, usirudie, usifanye. Ya baina yako na yeye jalsa khasa tansahuhu. Nafahamiana. Ama ikhwani fillah, khata alanan, mtu amezungumza kwa khutba, kwa muhadhara, kwa darsa, ameandika kitabu, imechapwa, imeenea duniani, alafu umwambie yeye, umfate yeye kwa nyumba yake, kwa msikiti yake, umpigie simu, hii sharti sio lazima. Ikhwani fillah. Lakini Ibn Albani amepatiana faida. Lakini ikhwani fillah, kama utamwambia yeye alafu yeye atabainisha hiyo khata ni alifanya alana, hiyo iko sawa. Lakini sio sharti umpigie na umwambie. Sijui kama tunafahamiana. Yaani umesikia kwa ndugu yako wa sunna audio amezungumza batil. Uko na njia mbili, yote ni mashruu. Ukisikia hiyo batil hata unaweza simama mahali huko fulani ibn fulani amezungumza maneno hii khata batil, utarudi alayhi bila hata kumwambia wala kumuelezea. Sawa? Atapatana na radi huko juu kwa juu. Na yeye nitakana akiona mtu wa sunna amembainisha, nitakana furahi, tofahamiana. Naam.